Yes, all right. Welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So tulisema ukitaka kusolve second order homogeneous differential equation, inabidi utengeneze hii kitu inaitwa auxiliary quadratic equation. So unapotengeneza hii auxiliary quadratic equation, ukisolve kuna muda utapata two distinct roots. So hiyo ndo case ambayo tunataka tushughulike nayo in this tutorial. Sasa consider hii second order homogeneous differential equation naiandika hapa, a times second derivative of y with respect to x jumlisha b times first derivative of y with respect to x jumlisha cy sasa na 0. So hii sasa ukigeuza into an auxiliary quadratic equation inakuwa ni a m squared jumlisha, kwa hiyo kwenye second derivative pale tunaweka m squared, kwenye first derivative weka m, alafu kwenye dependent variable y weka 1 sasa na 0. So hii ndo tunaita auxiliary quadratic equation. Let's say baada ya kuisolve hii auxiliary quadratic equation unakuja kupata ama alpha au beta. Kwa hizi ndo roots za hii quadratic equation. So you can see ni roots mbili tofauti, ndio maana nasema two distinct roots. Sasa if hii auxiliary quadratic equation yangu hii, let's say I divide by a everywhere kama hivi, eh? So nitabaki na m squared plus b m over a plus c over a yote sasa na nini? Na 0. Kama hivi, eh? So I know that kwenye ile concept ya roots, I know that sum of roots ni sasa na hii negative ya hii b over a, si ndio? Alafu product of roots, okay, product of roots ni sasa na hii hapa ni c over a. Hii concept tumesoma kwenye ile topic ya algebra kwenye ile video ya roots of quadratic equations. Yeah, so hii hapa juu sasa nikirudisha kwenye mfumo huu, maana hapa kwenye m squared na narudisha nini? Second derivative. Alafu hapo kwenye m narudisha nini? First derivative. Alafu kwenye 1 narudisha y sasa na 0. So equation hii hapa juu naweza kaandika kama hivi. Sasa hii b over a ni sasa na negative of alpha plus b, si ndio? Kwa hiyo alpha plus b ni negative b over a na b over a ni negative alpha plus b. Kwa hapa kwenye b over a nataka niweke hii alpha plus b. Wakati hii c over a ni sasa na alpha times b. Kwa hiyo kwenye c over a nitaweka alpha times b. Kwa hiyo kumbe hiyo naweza nikaiandika hivi nao. Itakuwa ni second derivative of y with respect to x minus make b over a, sasa ndo hiyo negative alpha plus b first derivative jumlisha c over a. So kwenye 1 naweka nini? Sasa badala ya c over a nisema naweka nini? Naweka alpha beta. So hii ndo c over a sasa, alafu times y, si ndio? Sasa na 0. So open the brackets hapo. Hii hapa itakuwa ni minus alpha first derivative of y with respect to x minus beta first derivative of y with respect to x, alafu jumlisha alpha beta y sasa na 0. So hii second derivative ni sawa na udifferentiate first derivative kama hivi, ndio unapata hivi. So minus sasa, okay, we want to differentiate huku ili upate dy dx you differentiate y. So kama hivi, you see, nikifungua mabano napata mpaka hapa. Okay, derivative of dy dx with respect to x, yani hivi, ona nikifungua mabano ni huyu, si ndio? Huyu ambaye atanipa nani? Atanipa huyu, alafu huyu Hivi, si ndio? Ambaye atanipa nini? Alpha ni constant, itoe nje, tutabaki na huyu, you see? Kwa hiyo hapa nikawa nimefungua mabano hivi. So minus, sasa hivi tutoe nje beta, tutoe nje beta, kwa hapa tabaki na dy dx. So minus hapa tabaki na nini? Tabaki na alpha y sasa na 0. So umeiona hii dy dx minus alpha y, eh? So unaona iko hapa na hapa, eh? So to let mu iwe sasa na huyo dy dx minus alpha y. So usianze kuuliza maswali, I'm deriving something, eh? Let's just go together. I remember siku moja darasani nilikuwa na derive kitu, mwanafunzi akaniuliza unataka kwenda wapi? Akanyosha mkono. Nikamwambia sema unataka kwenda wapi? Ashangaa na derive derive, ninapotaka kufika hapaelewi. So we fuatilia tu. Tutafika. So hapa sasa kwenye dy dx minus alpha y niweke mu. Kwa hiyo itakuwa ni d mu over dx minus beta mu sasa na nini? 0. So hapa nimeweka mu, hapa nimeweka mu, imekuwa kama hivi. You see? So hii sasa hii du dx minus beta mu sasa na 0, hii ni first order differential equation, eh? And it can be solved by the method of separable variable. Kwa hiyo ukileta hii upande huu ni hivyo. So okay, nikimjibu yule mwanafunzi anayesema mwalimu una derive derive unataka kwenda wapi? Natafuta solution ya hii hapa, ya hii differential equation hii if we have two distinct roots of kwenye hii auxiliary quadratic equation. That's what I'm trying to do here. So tuendelee. Tuko hapa sasa. So I use separable variable here. Kwa hiyo ni du over u ni sawa na beta dx kama hivyo. So integrate both side. Huku ni du over u, hapa tutatoa beta nje dx kama hivyo. So hapa itakuwa ni ln of mu sasa na beta x maana plus constant c. So c is constant, eh? Beta is one of the roots of the auxiliary quadratic equation. So mu now is just going to be e power beta x plus c. So mu is going to be e power beta x times e power c, eh? E power c is constant. Kwa hiyo tuitaje hiyo? Tuite d e power beta x. So kwa sababu e power c is constant, eh? Sasa constant d kama hivi. But remember now mu hii tulilete, mu ni huyu hapa, dy dx minus alpha y. Kwa hiyo kumbe hapa sasa but mu is equal to dy dx minus alpha y. Kwa hiyo hii tulioipata ni dy dx minus alpha y sasa na d times e power nini beta x kama hivyo. Yeah. So ngoja niandike na fresh page hiyo. So tumefika hapa tuna dy dx minus alpha y au mu ni sawa na d e power beta x. So ukiangalia vizuri equation inafanana na hii hapa. Unakumbuka hizi kipindi tunasoma kuhusu kusolve non-exact differential equation, eh? So you can see ukifananisha hizi, so you can see f of x ni sawa tu na negative alpha, alafu g of x ndo hiyo yote hiyo d e pa beta x, ndio. So tulisema kusolve kama hizi, you have to convert it. Hii ni non-exact differential equation, convert it into exact by using integrating factor ambayo ni e power the integral of f of x dx. So itakuwa ni e power the integral of negative alpha dx. Kwa hiyo I itakuwa sana e toa nje alpha, toa nje negative alpha integral dx ambayo ni x. Kwa hiyo ni e power negative alpha x.
So this one is a integrating factor kwa hapa, si ndio? Yeah, so ili iwe exact, zidisha kwa integrating factor itakuwa ni e power negative alpha x. So we have dy dx minus, maanake itakuwa ni alpha y e power negative alpha x. So hii yote ni sawa na nini? Ni sawa na d e power beta x times e power negative alpha x. So huu upande wa kushoto by product rule ni sawa tu na hivi. So you can see hapa nimeweka e power negative alpha x, nime differentiate y. Hapa nimeweka e power negative alpha x constant, nime differentiate y. Alafu hapa nimeweka y constant, alafu nikidifferentiate e power negative alpha x napata negative alpha times e power negative alpha x. So hii ni product rule. Kwa ni sawa na d e power beta x so minus alpha x kama hivi, si ndio? Yeah, ukitumia zile rules of exponents. Kwa hiyo hapo ndipo tulipofika. Tumefika tuna d dx, so tuna y e power negative alpha x ni sawa na d e, so this one is beta x minus alpha x. So huyu dx tumpeleke kule sasa. Okay, e power negative alpha x ni sawa na d e power beta x minus alpha x dx. So I'm going to apply integral both side. Upande wa kushoto is very simple, tunabaki tu na huyu jamaa. Upande wa kulia sasa toa d nje, maana ni e beta x minus alpha x dx. So let's use substitution method hapa. So let w iwe huyu beta x minus alpha x. Toa nje x, w ni beta minus alpha times x. So differentiate w with respect to x, you get ni beta minus alpha. Cross and multiply, make dx the subject, dx itakuwa ni sawa na dw over beta minus alpha. Kwa hiyo hii sasa, if I use substitution method, d yetu iko nje, integral ya e, huyu nimesema ni w, afu dx tumesema ni w over beta minus alpha. Yeah, so beta minus alpha tuitoe nje, kwa hiyo itakuwa ni d over beta minus alpha integral ya ew dw kama hivyo. Yeah, so beta minus alpha maana yake ni constant, ndio maana tumeitoa nje. So integral ya ew dw maana yake ni y kama hivi ni sawa na d over beta minus alpha times ew. So plus what? Plus a constant, tuite a constant b. So b is a constant. So remember w ni huyu bx minus alpha, beta x minus alpha x. So let me write this one hii huku chini, you can see nimeibana hapa chini. Ngoja niandike juu kabisa mwanzoni kule ionekane vizuri. So tumpata hivi y e power negative alpha x ni sawa na d over beta minus alpha ew plus b hivi. So b ni constant, beta hii ni one of the roots na alpha ni one of the roots. Yeah, so but w sasa, remember tuitumia substitution method, ni sana beta x minus alpha x. Kwa hiyo tuzirudishe hapo, tutakuwa tuna y e power negative alpha x ni sawa na d over beta minus alpha times e. So this one is beta x minus alpha x, so this is plus b. So you see hii ni constant, baada ya kuintegrate, wakati hii ni ile root tumetoka nao mbali sana. Hii tumeweka sasa hivi, hii b tumeweka sasa hivi muda si mrefu, lakini hii beta tumetoka nao mbali. So okay, let's try and simplify this. Itakuwa ni hivi sasa na so hii hapa d over beta minus alpha, hizi zote ni constants. Kwa hiyo unaweza kusema ni sawa na a tu kiurahisi. Kwa hiyo tuseme yote ni sawa na nini?
A. So times e power beta x times e power negative alpha x. So all of it plus b. So now I divide with e power negative alpha x everywhere. So wanakufa, wanakufa. So nabaki na y ni sawa na a e power beta x jumlisha b. So 1 over e power negative ni e power positive. So this now is the solution of ile pale second order differential equation hii. Hii hapa, if roots kama ni alpha na beta ya hii second order homogeneous differential equation, basi solution ni hii hapa. So roots zetu ndo huyu beta na alpha. You can repeat this derivation here. You can repeat it just for clarity. But for me, I think I should start solving examples. Let's see example 1. So anasema find the general solution of the following. Easy hapa you can see second derivative of y with respect to x minus dy dx minus 6y sana 0. Tuanze na hiyo. So hii ya kwanza ni yuko hivi, minus dy dx minus 6y sasa na 0. So auxiliary quadratic equation make ni m squared minus m minus 6 sasa na 0. So a times c hapo ni negative 6, nikitumia ile method of factorization b ni negative 1. So hii factors negative 3 na 2. So hii ni m squared minus 3m plus 2m. I'm trying to find the roots of this auxiliary quadratic equation. Hii hapa inaitwa auxiliary quadratic equation. So minus 6 sasa na 0. So huku mwanzo factor out m, nabaki na m minus 3. Alafu huku factor out 2, nabaki pia na m minus 3. So m minus 3 is common, kwa tunakuwa tunatoa nje m minus 3, alafu tunabaki na m plus 2 sasa na 0. So m minus 3 itakuwa sana 0 or m plus 2 sana 0. So here if you find m, we get ama 3 au nini au negative 2. So roots zetu si alpha na beta. So our alpha hapo ni 3, alafu our beta ni nini? Negative 2. Sasa tunajua solution ya second order homogeneous differential equation ambapo inakuwa na two distinct roots ni a, tumeona ni e power beta x jumlisha b e power alpha x. So beta na alpha ndo roots, a na b ni constants. Kwa hiyo kwa sisi hapo solution yetu itakuwa ni y sasa na a e power negative 2x jumlisha b e power 3x. So solution ya hii second order homogeneous differential equation iko wapi? Hii hapa. Umeona eh? Ehe. So where a and nini and b are constants. Sasa ushaanza kunipata eh? So this is it. You see, tutorial ya leo ilikuwa ni general solution of auxiliary quadratic equation with two distinct roots eh? Lakini lengo letu sisi ni kusolve second order homogeneous differential equation. Kwa hiyo tuliona kwamba ukiwa na distinct roots, hatimaye solution ya differential equation yako inakuwa hivi eh? Alpha na beta ndo hizo roots zako, a na b ni constant. So ukishafahamu hivi wewe ukipata swali kama hili ambalo tumetoka kulifanya sasa hivi, all you have to do is write your auxiliary quadratic equation, find the roots, afu zipachike tu hapa. Let's do e Roman 2 sasa. Hii anasema second derivative of y with respect to x jumlisha 3, first derivative of y with respect to x jumlisha 2y sasa na 0. So hii ni second derivative of y with respect to x jumlisha 3 first derivative jumlisha 2y sasa na 0. Igeuze kuwa auxiliary quadratic equation, itakuwa ni m square plus 3m plus 2 sasa na 0. Jinsi ya kugeuza Hii hapa kwa auxiliary quadratic equation, angalia tutorial iliyopita ile inaitwa second order homogeneous differential equation. Utakutana na hii kitu. So AC hapo ni 2, B ni ngapi? Ni 3. So our factors ni 2 na 1. So we have m square plus m plus 2m plus 2 sana 0. Factor out m, nabaki na m plus 1. Factor out 2, nabaki na m plus 1 sana 0. M plus 1 is common. Factor out m plus 1, nabaki na m plus 2 sana 0. So m plus 1 ni 0 au m plus 2 ni nini? Ni 0. So our roots inaweza ikawa negative 1 or nini? Negative 2. So our alpha ni hiyo negative, I mean alpha ni ipi? Chagua yote tu hapo. Tuchague negative 1, alafu our beta nini? Negative 2. So we know solution ni huyu a e power beta x jumlisha b e power alpha x. So the solution hiyo itakuwa ni a e power beta tumesema negative 2x jumlisha b e alpha tumesema ni negative 1, kwa hiyo itakuwa negative x. Yeah, so this one now is the solution ya hii second order homogeneous differential equation. Yeah. Watch this tutorial again and again to get it clear. Let me say see you in the next tutorial.